The scripture of the book of Revelation chapter 5.
Andiko katika kitabu cha Ufunuo Yohana 5.
I would like to read verse number 1, verse number 4.
Ningependa kusoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 4.
My translation is the Swahili version of the Bible.
Biblia nitatumia ni ya Kiswahili.
The scripture says, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Andiko inasema,
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Ile inasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Tano, I can read a bit of that. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, simba shina la Yahudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu alizotuma katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Bwana mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Let us just go start scripture from there.
tukafunge andiko kufikia hapo.
Let me thank God for the scripture. Lord, I thank you for the scripture. Lord, may you minister unto us. Thank you, Jesus. May you use me as a vessel. I pray in the name of Jesus. Amen. Hallelujah.
Amen.
So tonight, allow me to take the shortest time possible
Usiku wa leo niruhusu nichukue muda kidogo
to speak about a message that I will take from the issue of the seals in the scripture by the revelation of John.
kuongea kuhusu ujumbe ambao ilikuwa
Inahusiana na mihuri.
ni ya muhuri kupitia Yohana.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
When we talk about a seal, it is something that is locked so that one that wants to access it
Tukiongea kuhusu muhuri, ni kitu ambacho kimefungwa ya kwamba yoyote ambaye anataka kuifikia
must have the know-how or the power to unlock.
mpaka aijue ama kuwe na nguvu ya kuifungua.
So in the revelation of John,
Katika Ufunuo Yohana,
when God took him to the island of Patmos,
wakati Mungu alipeleka kule Patmo, haleluya kwa Yesu,
hallelujah to Jesus, in the chapter that I read,
katika ile mlango ambao nimesoma,
there are seals that were before the throne of God,
kunayo muhuri ambayo zilikuwa mbele ya kiti cha enzi ya Bwana
and they carried secrets concerning the timeline of humanity.
na zilikuwa zimebeba siri za wanadamu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
The events that will take place in line with humanity.
Vitu ambavyo vingefanyika ama vingetokea kwa mwanadamu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
As the scripture says, that God does nothing before informing his servants.
Vile andiko imesema ya kwamba Mungu hafanyi lolote kabla ajulishe watumishi wake.
Meaning that whenever the heaven has a plan for the earth,
Inamaanisha kwamba popote wakati wowote mbingu inataka kupata ujumbe ulimwengu,
there is normally an invitation from the earth, from the heaven,
huwa kuna mialiko kule mbinguni
so that a man will be found that can be in the counsel of God to take the message for humanity.
ya kwamba mtu apatikane ambaye anaweza pata hiyo ujumbe kwa ajili ya wanadamu.
So this time round, John had been taken unto the heaven.
Wakati huu ni Yohana alipelekwa kule mbinguni.
The spirit that his eyes were opened in the spirit,
Andiko inasema kwamba macho yake yalifunguliwa kwa kiroho
and secrets now began to flow into his life.
na siri zikaanza kumwagika ndani ya maisha yake.
Now, part of the secrets were the message concerning
Ile siri zingine zilikuwa ni ujumbe kuhusu muhuri.
seals were used to conceal what was not ready to be given to humanity,
Muhuri ilikuwa inatumika kufunga kitu ambacho hakikuwa tayari kupeana kwa wanadamu, ya kwamba wakati ufao
so that at the right time it may be revealed to humanity.
inafaa ioneshwe kwa wanadamu.
Now, this particular seals, the scripture says that when John came to them,
Sasa huu muhuri, andiko inasema ya kwamba wakati Yohana aliwafikia,
he wanted to have access to know what they are containing.
alikuwa anatamani kujua ni nini iko ndani, lakini andiko inasema
But the scripture said that there was like a Was found neither in heaven nor on the earth to open the seal.
Ya kwamba hakuna yeyote ambaye alipatikana kufungua muhuri mbinguni wala duniani.
And the scripture says, John began to cry before the Lord.
Andiko inasema ya kwamba Yohana akaanza kulia mbele za Bwana, akalia mbele ya Bwana,
He cried before the Lord because his mission was to unravel the secret of the seal.
manake yeye lengo yake ilikuwa ni kujua ni nini iko ndani ya muhuri,
Now, nobody was capable of doing that.
na hakuna yeyote ambaye angeweza kufungua ile muhuri.
So John cried out.
Sasa Yohana akalia, na andiko inasema
But the scripture said that one of the elders came to him
ya kwamba mmoja ya wazee 24 akaja kwake akaambia Yohana, usilie,
and he told John, "Cry not, for one has been found,
ya kwamba kunaye mmoja amepatikana,
the king from the tribe of Judah,
mfalme kutoka kabila la Yuda,
the slain Lamb of God.
yule mwanakondoo ambaye alichinjwa
He is found worthy to open those seals."
amepatikana na anafaa kufungua hayo muhuri.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
What am I speaking about tonight?
Ninaongea kuhusu nini usiku wa leo?
The message of the seals was about showing how the life of man can be a secret to him.
Ujumbe wa muhuri ilikuwa ionyeshe siri ya maisha ya mwanadamu,
How the life of humanity can be a secret to the human being themselves.
vile maisha ya mwanadamu inaweza kuwa siri kwake mwenyewe.
Are you really getting me tonight?
Je, unanipata jioni ya leo?
Your life can be a secret to you.
Maisha yako inaweza kuwa siri kwako.
Get me clearly.
Nipate vizuri, nipate vizuri jioni ya leo.
Get me clearly tonight. There are many people whose lives are a secret to them.
Kuna watu wengi ambao maisha yao ni siri kwao,
They do not understand themselves fully.
hawajielewi kabisa.
They try to investigate their lives.
Wanajaribu kuchunguza maisha yao,
They go to a people that they think can bring solution to their lives.
wanaenda kwa watu ambao wanafikiria wanaweza leta suluhisho kwa maisha yao,
They go to a people that they think they can bring a revelation about themselves.
wanaenda kwa watu ambao wanadhani wanaweza patia ufunuo kuhusu maisha yao,
But still they come back to the same point. Their life is a secret even to themselves.
lakini bado wanarudia pale ambapo maisha yao bado ni siri kwa wao wenyewe.
Even tonight we are gathered here.
Hata usiku wa leo tumekaa mahali hapa,
If you want to know that the life of humanity is a secret to themselves,
ukitaka kujua kwamba maisha ya mwanadamu ni siri kwa wenyewe,
talk of the modern time when you hear about a prophet coming to town.
ongea kuhusu siku za kisasa. Ukisikia nabii anakuja mahali fulani,
If there was an announcement that there's a prophet coming here
kungekuwa natangaza kwamba nabii fulani anakuja mahali hapa,
that can see through your life whenever they look at you,
kwamba anaweza ona maisha yako akikutazama tu.
this place will be filled up by people
Mahali hapa kungekuwa kumejaa umati ya watu,
because people are looking for someone that can tell them the secret of their life.
kwa maana watu wanatafuta yule atakayemwambia siri ya maisha yake.
Therefore, in simple terms, I can say that the life of a man is a secret to himself.
Kwa hivyo maisha ya mwanadamu ni siri kwa yeye mwenyewe.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu, haleluya kwa Yesu.
Hallelujah to Jesus. Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So you could be gathered here with us tonight.
Unaenda kuwa tumekusanyika mahali hapa jioni ya leo,
Yet I want to speak to you as a one that does not understand themselves.
labda nataka niongelee kama mtu ambaye hajielewi.
The scripture says in the book of Jeremiah
Andiko inasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba Yeremia katika kitabu cha Yeremia 17, Mungu akaanza kunena na yeye,
that Jeremiah, in the book of Jeremiah 17, God began to speak to him. And he began to reveal a secret about the life of human being.
akaanza kumuonesha siri kuhusu maisha ya mwanadamu.
And he tells Jeremiah that who can understand the heart of a man?
Anaambia Yeremia ya kwamba nani anaweza elewa siri ya moyo wa mwanadamu?
Who can understand the heart of a man?
Nani anaweza elewa siri ya moyo wa mwanadamu?
It is so deceitful.
Iko mdanganyifu sana, ni mdanganyifu sana.
It is so deceitful. Let me ask you this question.
Wacha nikuulize swali hii.
Do people want to be deceitful?
Je, watu wanataka kuwa waongo?
And the answer is no.
Na jibu ni hapana.
Even the people who are living a deceitful life,
Hata watu ambao wanaishi maisha ya uongo
they will tell you, I'm working towards walking in the truth.
watakwambia kwamba nafanya kazi ili nitembee katika ukweli.
Even the person you see to be walking outrightly in the wrong direction,
Hata yule mtu ambaye unamtazama kwa njia mbaya,
they will still insist, I'm walking in the truth.
bado atakwambia sio kwamba natembea katika ukweli,
Because the life of a man is sealed.
kwa maana maisha ya mwanadamu imefungwa.
It is sealed.
Imefungwa.
How is it sealed?
Imefungwa namna gani?
There is a God that created man.
Kunayo Mungu aliyeumba mwanadamu.
And when he created man, he did not leave man on his own.
Wakati alipoumba mwanadamu, hakumwacha mwanadamu peke yake,
He did not leave man to walk alone.
hakumwacha mwanadamu atembee peke yake.
He wanted to have a continuous fellowship with man,
Alikuwa anataka atembee na mwanadamu,
to walk with him every
Tembea na yeye kila wakati,
To share with him in experience
kukuwa na yeye ili akipata maarifa
whatever that man could encounter.
popote ile mwanadamu akapitia.
God was to be part of the story of humanity.
Mungu alikuwa anataka awe katika hiyo sura yake,
But when man took heed of the devil's voice,
lakini wakati mwanadamu alisikia sauti ya shetani, haleluya kwa Yesu,
hallelujah to Jesus, another thing entered the life of man
kitu kingine kikaingia maishani ya mwanadamu
that made man begin to lose understanding of himself.
ambayo ikafanya mwanadamu aanze kutoelewa.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
He began to lose a touch of himself.
Akaacha kujiwacha.
Hallelujah. So that he could no longer understand himself fully.
Haleluya, ya kwamba sasa hawezi jielewa tena,
Because his understanding came from the presence of God.
manake kuelewa kwake ilikuwa inatoka kwa uwepo wa Bwana.
Whenever he looked at God, he saw himself.
Wakati anapotazama Mungu, anajitazama mwenyewe.
That the scripture says that God made man in his own image and likeness.
Andiko inasema ya kwamba Mungu akaumba mwanadamu katika kufanana kwake mwenyewe.
So when the devil made man to walk away from God,
Wakati shetani aliondoa mwanadamu katika njia ya Bwana,
man lost a touch of himself.
mwanadamu akajiwacha mwenyewe.
So automatically he lost to know who he was.
Sasa akaacha kama hajijui mwenyewe.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
So now in his lostness,
Sasa katika upotovu wake
he is trying to figure out who he is.
anataka kujitafuta yeye ni nani,
He is trying to find out who he is.
anajaribu kujitafuta mwenyewe,
Yet the power to understand himself was lost.
lakini ile nguvu ya kujijua ilipotea.
Get me clearly.
Nipate vizuri,
The power to understand himself was lost.
ile nguvu ya kujielewa mwenyewe ilipotea.
So no matter how learned he becomes,
Haijalishi amesoma kiwango gani,
that's why you hear of a stupid learned.
ndiposa wanasema kwamba ni mpumbavu ambaye amesoma.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
They are speaking English, but they are in trenches kwa mitaro.
Wanaongea kizungu chini ya mitaro.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
They prescribe for you that alcohol kills or brings sickness, but they still take it.
Wanakuambia kwamba pombe inaua, lakini bado wanaikunywa.
They write on cigarette. Cigarette causes sicknesses, but they still take it, the same person.
Wanaandika kwa sigara ya kwamba sigara inaleta magonjwa, lakini bado wanaivuta tu.
Because man lost understanding of himself.
Maana yake mwanadamu alikosa kujijua.
Meaning his life now became sealed.
Inamaanisha maisha yake sasa ikafungwa,
That needs to be reopened again.
ambayo inataka ifunguliwe tena upya,
That needs to be brought into the light again.
ambayo inataka ilete tena kwa nuru,
That needs to be retouched by another power again.
ambayo inataka iguze tena na nguvu nyingine.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
I want to hear me properly.
Nataka unisikize vizuri.
In the lostness of man,
Katika upotovu wa mwanadamu,
man began to seek a way to find God.
mwanadamu akaja kutafuta njia ya kupata Mungu.
Man began to look for a way to reach to God.
Mwanadamu akatafuta vile atamfikia Mungu,
But because the devil had defiled the life of man,
lakini kwa maana shetani alikuwa ashachafua maisha ya mwanadamu.
any effort that man made
Kila bidii ambayo mwanadamu anafanya inampeleka kwa shetani, inampeleka kwa shetani.
led him to the devil. Led him to the devil. Even when God brought a law
Hata kama Mungu alipoleta sheria
that it may teach man how to live,
ambayo itafundisha mwanadamu jinsi ya kuishi,
still there was a mystery in the life of man.
bado kulikuwa na siri ndani ya maisha ya mwanadamu.
There was a seal covering the understanding of man.
Kulikuwa na muhuri inafunga maisha ya mwanadamu.
So the law that was from God that was good,
Basi ile sheria ambayo ilitoka kwa Mungu ambayo ilikuwa ni mzuri,
that could teach man right from wrong,
ambayo ingefundisha mwanadamu ile mzuri kutoka kwa ubaya,
at the eventual stage, it turned into something bad.
mwishowe inageuzwa kitu kibaya.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
So every effort that man made,
Kila bidii mwanadamu anafanya, hata leo tunapoongea mahali hapa, kila bidii ambayo unafanya
even today as I'm speaking here, every effort that you made, it will give you some temporary happiness.
itakupatia tu furaha ya dakika kidogo,
But after some time you begin to say, I wish I knew.
lakini baadaye utaanza kujuta,
Because you are not finding yourself anymore.
maanake hujipati tena.
Tonight you are gathered here.
Usiku wa leo tumejikusanyika,
You could have left your house to come to church,
mnaweza kuwa umeacha nyumba yako umekuja mahali hapa,
where you are told you can get a deliverance.
mahali ambapo unaweza kuwa kwamba unaweza pata kukombolewa,
But still you are wondering why you cannot be delivered.
lakini bado unajishangaa mbona huwezi pata ukombozi.
You go to church every time, but still you are visited by demonic visitation in the night.
Unaenda kanisani kila wakati, lakini bado unatembelewa na mapepo usiku.
Your aunties that died long time ago visiting your bed.
Hati yako ambayo ilikufa kitambo na kutembelea usiku.
When you look at your children, epilepsy is taking them along.
Ukitazama watoto wako wanapatana na vifafa.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
When you look at your family and marriage,
Ukiangalia familia yako na ndoa yako haifanyi kazi.
it is not working. Pastor tells you, just pray.
Mchungaji anakuambia omba tu, omba tu,
Just pray. But you have been praying until you have given up.
umeomba hadi ukachana nayo.
There is something I come to tell you tonight.
Kuna kitu nimekuja nikwambia usiku wa leo,
The effort of man is futile when it comes to the of the things of God.
bidii ya mwanadamu haifanyi kazi ikikuja kwa vita vya Mungu, mpaka mwanadamu ajishushe,
Until man can bow down, when he can lay aside everything
pale ambapo ataweka kando kila jambo, naamini neno la Mungu.
and he trust on the word of God. The scripture says that John was weeping in heaven.
Andiko inasema ya kwamba Yohana alikuwa analia kule mbinguni.
John had come into contact with the seals.
Yohana alifikia kule muhuri,
The seals were not able to be opened by anybody.
muhuri haingewezekana kufunguliwa na mtu yoyote.
The 24 elders could not open the seal.
Wazee 24 wangeweza kufungua muhuri,
The angels in heaven could not open the seal.
malaika mbinguni hawangeweza kufungua muhuri.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh, John began to weep over his situation.
Yohana akaanza kulilia, alikuwa amepoteza tumaini,
He was hopeless. He had no way, he had nothing to do.
hakuwa na lolote la kufanya.
He looked at the God that was sitting on the throne.
Akaangalia mmoja alikuwa amekalia kiti cha enzi, akaanza kulia,
He began to cry. It was a sad situation in heaven.
akasema amen.
It was a sad situation in heaven.
Ilikuwa ni hali ngumu kule mbinguni.
A man that had gone to bring secrets,
Mwanadamu aliyeenda kuleta siri,
the secrets have been barred from him.
kila kitu imefungwa kwake, ilifungwa kwake.
They were barred from him. Look at how difficult it can become.
Angalia vile inaweza kuwa na ugumu.
John had come to heaven, where all things he can say were possible.
Yohana amekuja mbinguni, mahali ambapo kila jambo anaweza sema inawezekana, lakini bado kulikuwa na kitu haiwezekani.
But still there was something impossible. Like you can come to church where you have been told all things are impossible,
Kama vile unaweza kuja kanisani ambapo unaambiwa kila jambo inawezekana,
but you find yourself in a problem.
lakini unajikuta ndani ya shida.
No matter how big you can pray,
Haijalishi umeomba kiasi gani,
you try to fast, it's not working.
unajaribu kukesha haifanyi kazi,
You try to go on the mountain, it's not working.
unajaribu kwenda milimani haifanyi kazi,
You take anointing oil, it's not working.
unachukua mafuta ya upako haifanyi kazi,
You buy handkerchief, it's not working.
unanunua vitambaa havifanyi kazi.
Hallelujah. The scripture says, and the elder came to John.
Haleluya! Andiko inasema mzee akajia Yohana, vile nimekuja kwenu usiku wa leo.
Like I have come to you tonight. And the elder came to John the Baptist.
Kuna mzee aliendea Yohana, akaambia Yohana, aliambia Yohana, usilie, usilie,
He came to John. He told John, weep not, weep not. There is one that overcame.
kunaye mmoja amepatikana.
Even tonight I come to tell you, there is one that has been found.
Hata usiku wa leo nimekuja niwaambie, kunaye mmoja amepatikana.
If you can lay your hope on him.
Kama unaweza weka tumaini yako kwake.
Many people have come to churches.
Watu wengi wameenda kanisani, watakwambia mchungaji, nimeweka tumaini yangu yote kwa Mungu.
They can tell you, Pastor, I lay my hope on Jesus. But if you look at their lives, truly their hope is not on Jesus.
Lakini ukitazama maisha yao, kwa ukweli hawana tumaini yoyote kwa Yesu.
Their hope is not on Jesus.
Tumaini yao haliko kwa Yesu.
Let me warn you tonight.
Wacha niwaonye usiku wa leo, usifikirie ni kuhusu Yesu, Yesu tu.
Don't think it's about Jesus, Jesus. Don't think when you say Jesus, things are over.
Usifikirie ukitaja tu Yesu kila jambo inawezekana.
Demons don't fear the name alone.
Mapepo hayaogopi jina tu.
In the Bible, the scripture records there were some sons of a man called Sceva
Katika Biblia andiko imesema kulikuwa na wana wa Skeva ambayo walikuwa wamesikia kuhusu Yesu.
that had heard about Jesus. When you read the book of Acts of the Apostle 19,
Ukisoma Mitume, Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 15
19, verse number 15, it talks about the two priests, I think seven sons.
inaongea kuhusu hao wana wawili wa Skeva, na andiko inasema ya kwamba walikuwa wamesikiza kuhusu Yesu wakihubiriwa na Paulo, wao pia wakajichukulia wenyewe, wakasema hata sisi pia tunaenda kuongea kuhusu Yesu.
And the scripture says that when they had heard about Jesus being preached by Paul, they also took it upon themselves. They said, we shall go and talk about Jesus. So they left.
Sasa wakaenda
They got a man that was, I think, mad.
wakamfikia mwanaume ambaye alikuwa ni mwanawazimu, wakasema, wakamwambia tunakuakiri nyinyi mapepo katika jina la Yesu ambayo imeongelewa na Mungu,
And they took him. And they said, we command you demons in the name of Jesus that's being preached by Paul. That's being preached by Paul.
ambayo inahubiriwa na Paulo.
And the demons in the man asked him,
Na mapepo ndani ya huyo mtu anawauliza, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, je, nyinyi ni akina nani?
Paul we know, Jesus we know, who are you? Most of us that come to church these days,
Wengi wetu ambao wanakuja kanisani siku za leo,
we have refused to take the identity of Jesus.
tunaweza jua Yesu, tumekataa kuchukua sura ya Yesu.
We have refused to take the identity of Jesus. Yes, we know Jesus, but our character looks like the character Of the devil.
Ndio tunamtambua Yesu, lakini matendo yetu ni ya shetani.
Yes, we know Jesus, but we walk like children of harlotry.
Ndiyo tunamjua Yesu, lakini tunatembea kama wana wa Ndiyo tunamtambua Yesu,
Yes, we know Jesus, but our hearts are inclined toward the things of the world.
lakini maisha yetu inatamani vitu vya ulimwengu.
And therefore we are tormented time and again.
Basi tunapigwa kila wakati, tunapigwa wakati magonjwa yanafika, wakati tunajaribu kuomba, wanatutazama namna hii, hawawezi tutoroka.
We are tormented when sickness comes. When we try to pray, they are looking at us like this. They cannot depart from us. I've had testimonies when people have had problems, and very pastors can be invited.
Nimesikiza ushuhuda wakati watu wanakuwa na shida na wachungaji wengi wanaalikwa,
And I'm told of some testimonies which I've experienced myself.
naambiwa ushuhuda fulani ambao mimi mwenyewe nimepitana nayo.
You are told a pastor was here when he prayed.
Unaambiwa pastor fulani alikuwa mahali hapa, wakati alipoomba, baada ya kuniombea
After he prayed for me, he was beaten by the demons in me.
alipigwa na yale mapepo yalikuwa ndani yake.
I've had a situation where a pastor died because he prayed for a woman that was demon possessed.
Nimesikia hali mahali ambapo mchungaji anakufa, manake aliombea mwanamke ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, lakini hakukuwa na kitu ndani ya mtu, hiyo kila ambaye haikuwa.
What was lacking in that man? What was lacking? Hallelujah.
Haleluya!
The demons were asking him, oh, Peter, we know.
Shetani alikuwa anamuuliza, wewe Petero tunamtambua, Yesu tunamtambua, lakini wewe ni nani?
Jesus, we know. But who are you? When the demons look at you, you are carrying Jesus, but you are in harlotry.
Wakati mapepo anakutazama unabeba Yesu, lakini uko katika usherati.
Demons look at you, you are saying Jesus.
Mapepo anakutazama unasema Yesu, haleluya.
Hallelujah. But you also go to the Muganga.
Lakini baada ya kutembelea mganga, pepo anakuangalia unasema Yesu, haleluya.
The demons look at you, you say Jesus. Hallelujah. But you are carrying a wreath around your waist.
Lakini bado kuna irizi katika kiuno yako.
And on a Sunday service, you are the one that is always in the church.
Lakini siku ya ibada wewe ni mtu ambaye hupatikani kanisani.
When you sing in the garden, and the angel could come down from heaven.
Wakati ambapo unaimba kanisani, malaika anaweza shuka kutoka mbinguni.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
John wept in heaven
Yohana alilia mbinguni.
of a difficult situation.
Ilikuwa ni hali ngumu na malakazi.
Namanakazi, we came to bring you Jesus.
Tumekuja tuwaletee Yesu.
Jesus, that's beyond the measure of the power of man.
Yesu ambaye anazidi ufahamu wa wanadamu,
That's beyond the power of any demon.
anazidi nguvu ya mapepo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
If you don't believe, maybe you say they are just like the others.
Kama huamini, labda unasema ni kama wale wengine tu.
I want you to move close, you want to pray
Nataka mkaribie, tunataka kuomba
over the issue that's upon your life.
kupitia ile hali iko juu ya maisha yako.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
When Jesus came, it is not about money.
Wakati Yesu alipokuja haikuwa kuhusu pesa.
Though I understand that demons can block your ways, that your finances may not be there,
Naelewa ya kwamba mapepo wanaweza funga njia zako, njia zako za fedha zinaweza potea, ya kwamba ndoa yako isifanye kazi.
that your marriage may never work. But I want to tell you, the reason why Jesus came is because humanity were under the slavery of sin.
Lakini nataka nikwambie ile sababu ambayo ilimleta Yesu ni kwa ajili ya wanadamu. Walikuwa katika dhambi, walikuwa katika.
Under slavery of sin. Jesus came that he may deliver us from sin, that he may gain understanding of ourselves.
Yesu akaja ili atukomboe kutoka kwa dhambi, ya kwamba tukapata ufahamu ya sisi wenyewe.
When you look at yourself, Jesus is visible.
Ukijitazama mwenyewe, Yesu anaonekana, Yesu anaonekana.
Jesus is visible. When the enemy look at you, they see Jesus.
Wakati adui anakutazama, wanaona Yesu.
How can they see Jesus?
Je, wataonaje Yesu wakati unakataa?
When you have refused, you have refused, you are walking like a harlot.
Umekataa, unatembea kama msherati.
How can they see Jesus?
Utaonaje Yesu wakati umekataa?
When you have refused, you are walking like a murderer, full of hatred in your heart.
Unatembea kama muuaji, umejaa na kiburi.
How can they look at you and see Jesus?
Watakutazama namna gani? Waone Yesu, lakini wakikutazama wanaona mganga ambaye
Yet when they look at you, they see a witch full of jealousy. Hallelujah to Jesus. Full of jealousy that cannot see anything good happen to a neighbor.
amejawa na wivu, hawezi ona kitu mzuri kwa jirani.
Arise on your feet, we want to pray.
Simama miguuni pako, tunataka kuomba.
We want to pray tonight in the name of Jesus.
Tunataka kuomba katika jina la Yesu.
God has gathered us here
Mungu ametukusanyisha mahali hapa kutangaza neno lako la ukombozi.
to proclaim his message of deliverance, delivering souls from pits of hell,
Anakomboa nafsi kutoka kuzimu,
delivering souls from pits of hell, delivering souls from pits of hell.
anakomboa nafsi kutoka kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya!
Delivering souls from pits of hell.
Anakomboa nafsi kutoka kuzimu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu, haleluya kwa Yesu, haleluya kwa Yesu, haleluya kwa Yesu.
Hallelujah to Jesus. David, come here. Hallelujah to Jesus. Hallelujah to Jesus. Look at that ring light, ring light, ring light, ring light, ring light. Kwa mwalimu kidogo.
Hallelujah to Jesus.
Angalia kwa Yesu.
We want to pray.
Tunataka tuombe.
For John cried.
Kwa hivyo Yohana alilia.
John cried.
Yohana alilia.
John cried.
Yohana alilia.
There were difficult things before him.
Kulikuwa na vitu magumu mbele yake.
Even tonight, we are standing here.
Hata usiku wa leo tumesimama mahali hapa.
There could be difficult things in your life.
Unaweza kuwa na vitu vigumu maishani mwako.
There could be difficult things.
Unaweza kuwa na vitu vigumu.
It could be a sickness that's holding down your family, holding down your marriage.
Unaweza kuwa ni magonjwa ambayo inashikilia familia yako, inashikilia ndoa yako.
I've heard of testimonies.
Umesikia ushuhuda, umesikia ushuhuda pale ambapo magonjwa inaweza ingia familia,
I've heard of testimonies where sickness can enter a family and it permeates through generation after generation.
inaenda kutoka kizazi hadi kizazi, inaharibu hiyo familia.
It destroys that family. You begin to hear, they say, in this family, there's a sickness that has killed men and women.
Unaanza kusikiza wanasema katika hii familia huwa kuna ugonjwa ambaye imeua wanawake na wanaume.
I came to announce tonight, in the name of Jesus, those kind of powers, those kind of powers, we came to arrest them.
Nimekuja nitangaze usiku katika jina la Yesu. Vitu kama hivyo, nguvu kama hizo, tumekuja kuyashika mateka, tumekuja kuyashika mateka wale ambao hapa, wewe ambao umeanza kuomba, ambaye anasema Mungu amenitembelea usiku kwamba nikombolewe, niachilie usiku leo, najiachilia kwa ajili ya nguvu yoyote, kwa kila jambo, kila kitu ambacho nimetoka, njia ambayo nimeenda kando.
We came to arrest them tonight. You that are here, you better begin to pray and say, God, you have visited me tonight that I may be delivered. I free myself tonight. I free myself from every power. I repent of every sin, every deviation, the ways have gone astray. Hallelujah. I begin to repent, to pour out my heart and say, Jesus, have mercy on me.
Haleluya, nimeanza kutubu, nainua mikono nasema, Yesu unihurumie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, my stubbornness, my stubbornness, my stubbornness, I put it away because it cannot help me.
Mimi kiburi yangu, kiburi yangu, kiburi yangu ninaweka kando, hata hawezi nisaidia.
My knowledge, my knowledge, I take it away.
Ile hekima yangu, hekima yangu ninaiweka kando.
When John came to heaven and the seals could not be opened, the seals could not be opened.
Wakati Yohana alifika mbinguni, muhuri ikafunguliwa, muhuri ikafunguliwa, akasema, hakusema mimi ni nabii, mimi ni mtume, niko na nguvu.
He did not say, I'm a prophet, I'm an apostle, I have power. No!
Hapana.
John began to cry.
Yohana alianza kulia, akalia katika kiti cha Mungu hata usiku wa leo, kwa jina la Yesu, watu wa
He wept before the throne of God. Even tonight, in the name of Jesus, over Namalatasha, we come to announce the power of God over the power of the devil, the power of Jesus over the power of witchcraft, the power of Jesus over magicians, the power of Jesus over powers of God, the power of Jesus.
tumekuja tutangaze nguvu ya Mungu juu ya nguvu ya Shetani, nguvu ya Yesu juu ya nguvu ya Baba, nguvu ya Yesu juu ya Baba, nguvu ya Yesu juu ya nguvu ya Baba, nguvu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We come to announce tonight.
Tumekuja tutangaze usiku, tumekuja tutangaze.
We come to announce. Begin to declare, my life is free.
Anza kutangaza, maisha yangu iko huru, niko huru.
I'm free from sin. Begin to declare tonight.
Anza kutangaza usiku, anza kutangaza sasa, popote umesimama, anza kutangaza, tumekuja kuomba jina la Yesu.
Begin to declare tonight. Wherever you're standing, begin to declare tonight. We have come to pray in the name of Jesus. Anything in your life that could be holding you, we come to declare tonight.
Lolote ndani ya maisha yako inaweza kuwa kushikilia, tumekuja kutangaza usiku, hakuna nguvu ya adui inaweza kushika tena, unajiachilia tena, kama unaweza jiachilia kwa Yesu.
No power of the enemy can hold you back. If you can free yourself, if you can free yourself in Jesus and tell him, Lord, I came for you.
Pia Bwana, nimekuja kwako.
Scripture says, those who call on the name of Jesus shall be delivered, shall be delivered, delivered.
Andiko inasema kwamba Bwana hitaji jina la Yesu watakombolewa, watakombolewa, kombolewa.
Tonight I came to declare, you are deliverance.
Siku naenda nitangaze, umekombolewa, umekombolewa.
You are delivered. Over every power, all principalities, over powers, ruling over this atmosphere.
Katika nguvu yoyote, kama nguvu yoyote, mamlaka yote bali inayotawala tumekuja.
We came, the scripture says that he died and resurrected and is in heaven.
Biblia inasema kwamba alikufa akafufuka akaenda mbinguni, akasema Israeli wale bana mwamini wako pamoja naye, anatawala na yeye kule mbinguni.
And we that deliver people in him, that believe in him, are with him, ruling with him in the heavenly place. And therefore tonight, my declaration
Hasa usiku wa leo matangazo yangu inatoka mbinguni, matangazo yangu, haleluya, inasema hivi, sema hivi, sema hivi, matangazo yangu, sema hivi tafadhali, sema hivi kwa imani, tangazo langu inatoka juu, kule mbinguni juu.
is coming from above. My declaration. Hallelujah. Say this. My declaration. Say this, please. In fact, say this. My declaration is from above. From the heaven above. Hallelujah.
My declaration from above.
Tangazo langu natoka mbinguni.
Your eyes to pray together.
Funga macho tuombe pamoja.
My declaration from above, above, above all, all, above all principalities, above all powers.
Tangazo langu ni kutoka juu, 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 juu mbinguni, juu ya kila mamlaka, juu ya nguvu yote.
And tonight, tonight in the name of Jesus, as you are praying here, my declaration from above, above, curses, the scripture says, we shall trample upon them.
Usiku wa leo, usiku wa leo kwa jina la Yesu, tunapoomba mahali hapa, tangazo langu linatoka juu, juu na laana. Andiko inasema tutakanyaga yao, tutawakanyaga na katika giza,
We shall of darkness. We shall uproot in the name of Jesus.
katika jina la Yesu tumepewa nguvu na mamlaka, magonjwa, kuongoa kila laana, kung'oa waganga, kufunga kila sauti ambayo inaweza inuka usiku wa leo.
We are given power to uproot curses, to uproot our new witches, to shut every voice that could have terrorized your life. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
Every voices, there are people that hear trumpets.
Kila sauti, watu ambayo wanasikiza sauti katika masikio yao usiku wa leo tunafunga kila mtu.
They hear trumpets in their ears. Tonight we silence them. Every power of demon. Yes, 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 yes.
Ndio,
Begin to pray now.
anza kuomba sasa.
Call on Jesus.
Muombe Yesu, ita Yesu, sema Yesu, wewe ndiye mkombozi wangu, ninaishi maana unaishi, unaishi unaishi, mimi niko na afya, sababu unaishi, ninashinda, sababu ulishinda.
Call on Jesus. Say, Jesus, you are my Savior. I live because you live. I live because you live. I'm healthy because you live. I overcome because you overcame. Hallelujah. I prosper because you prosper, Jesus.
Haleluya! Ninafanikiwa, Yesu unanifanikisha, ndiyo fanikisho, jina la Yesu.
You are prosperity in the name of Jesus. Therefore tonight, every power, demonic powers, satanic powers, come out in the name of Jesus.
Leo nguvu zote, nguvu yote ile toka nje, jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Ndio, ndio, ndio.
Are you praying? Are you praying?
Ndio, naomba, naomba, omba, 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 jina la Yesu.
Are you praying? Are you praying? Are you praying? Are you praying? In the name of Jesus. Close your eyes.
Funga macho, funga macho, omba, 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 omba kwa jina la Yesu.
Close your eyes. Pray, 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 pray. Pray in the name of Jesus. I want to pray with us now.
Nataka tuombe nataka tuombe pamoja, jina la Yesu.
I want to pray with us. In the name of Jesus. Hey, hallelujah. Asante Baba.
Sasa.
Thank you, thank you, thank you. Oh Lord, thank you. Lift your voice and pray. Pray, pray now, pray, pray. Pray, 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 pray. Hey, hallelujah. Hey, hallelujah. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. Pray, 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 pray. Oh, pray, pray, pray. Wherever you are, believe and pray. Call on Jesus. Tell him, Lord, I surrender all to you. I surrender all to Jesus. I surrender. I surrender to you. I surrender. I surrender to Jesus. I surrender to Jesus. You are my victory. You are my victory. You are my victory. I surrender to you. Hey! Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Hey! Mighty man of war. Hey! Lion of Judah. Hey. We bow down and worship Yahweh. Hey. Yahweh. Hey.
Come and
What only you can do. Mighty man of war.
mighty man of war,
Lift the voice, Lord.
Lion of Judah, we bow down and worship you.
Hey. Yahweh.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh. Come on.
come and do what only you can.
Mighty man of war.
Mighty man of war,
Mighty man of war.
Lion of Judah, we bow down and worship you.
Oh, we bow down. Sing Yahweh.
Yahweh,
Yahweh.
Yahweh,
Come on.
come and do what only you can.
Destiny changer. You are a destiny changer.
You are a destiny.
Hey,
Come and change the day
my destiny, my destiny.
today.
Hey, Destiny. Oh, destiny changer.
Destiny changer.
Hey,
You are a destiny changer.
you are a destiny. Hey, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Come and change your destiny today.
Hey, you say,
You will change your destiny today.
oh, miracle worker.
Miracle worker, you are a miracle worker.
You are a miracle worker. Hey,
Come and do a miracle today. You will do a miracle today.
miracle worker.
Miracle worker, you're a miracle worker.
Hallelujah, hallelujah. Hey,
Come and do a miracle today. You will do a miracle
oh, miracle worker.
today. Miracle worker, you're a miracle worker.
You people,
Come and do a miracle today. You will do a miracle today.
your name is
Yahweh, your name is Yahweh.
say your name is Yahweh.
You are a miracle working God.
Miracle working Lord.
Your name is Yahweh.
Oh, Yahweh.
Yahweh, your name is
Oh, lift your eyes unto heaven. Lift your voice. Oh, worship Him.
You are a miracle working God.
Miracle working God.
Your name is Yahweh.
Yahweh.
Yahweh, your name is Yahweh.
Yahweh.
You are a miracle working God. Your name is Yahweh.
Yahweh. I am that I am.
Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh.
Oh, yeah.
Yahweh, your name is Yahweh.
Worship the Lord.
You are a miracle working God. Your name is Yahweh.
Oh, Jesus.
Jesus, your name is
Jesus. You are a miracle working God. Oh, Jesus.
Your name is Jesus. You are a miracle working God. Your name is
Now, we have prayed on your own. Now, I hear the sound. I hear the voice. I hear God. He's going to make an impression to someone here. In the name of Jesus, just close your eyes and say, Lord, come. Jesus, come into my life. Oh Lord, I pray for the great touch. Just tell him, Jesus, come. Jesus, come. Sick are being healed tonight. In the name of Jesus. Curses are being destroyed. In the name of Jesus. Your destinies are being released. Souls that are bound in prisons are being free tonight. In the name of Jesus. Lord, thank you for the visitation. You visited us here tonight, touching the people of this area of Kamala County. Oh, thank you, Jesus. Oh, someone you are. Free that young soul, that young life. Every chains and fetters of demons, every confusion, state of blindness, I rebuke demons. Curses fall off now. Demons come of their safety. Scatter every darkness. I announce the light upon your life. Light, light, light. Let it fall upon you. Light, light, light of the Lord. Fall upon you. Every darkness scatter now. Scatter, scatter, scatter. Scatter every darkness. Every enemy scatter. I scatter every enemy. I scatter. I arrest every power.
I arrest every power. I arrest every power. Every power of demons. I arrest them tonight. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. You are the Lord. You are the Lord. Thank you for the visitation of the people. Thank you for that young lady, for touching her, restoring her, the backsliding. Thank you for restoring her, Lord. That woman that children. Thank you for reviving her heart in your word, the fire and the zeal for your word. Thank you for that young man, for reviving his heart. That old man, that elder woman, in her trouble, in her tears like John. Oh, in the spirit. Lord, tonight, hallelujah. Manifest yourself to them, Lord.